Mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii tupo hapa kujuza na taarifa za kimichezo kama ilivyo kawaida yetu bwana, lengo letu ni kukujuza taarifa zote za michezo ambazo zimekuwa zikiendelea kujiri katika viunga vya michezo, na kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kuweza kupata zetu taarifa za michezo za kila wakati moja kwa moja bila kupoteza time bwana. Issue nzito ama issue nzima bwana ambayo inazidi kujiri katika sakata la usajili katika klabu ya Simba Sport Club imekuwa ni gumzo kweli kweli, kutokana bwana na mambo ambayo yamekuzidi kujiri katika kila siku. Taarifa hizi hapa bwana zinazidi kuzagaa kila kona baada ya kuweza kusaini kwa mchezaji Aziz Ki katika klabu ya Simba Sport Club. Na taarifa hizo watu wengi mpaka sasa hivi bado wanazidi kushangazwa na taarifa hizo, na watu wengi bado hawajaamini licha ya kwamba mchezaji huyo tayari ameshaweza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club. Vitu vingine ambavyo vinazidi kumuonyesha mchezaji huyo kwamba rasmi yupo katika klabu ya Simba ni zile picha ambazo zinazidi kusambaa zikimuonyesha yupo na baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba Sport Club. Unazungumzia Mohamed Dewji aliweza kuonekana naye pamoja na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Balba, na hapo jana sasa ameweza kuonekana na kocha mkuu wa klabu ya Simba Sport Club. Inaonekana alikuwa anajenga mambo mengi kuhusiana bana na timu hiyo, jinsi ya kumchezesha na mambo mengine yakiwemo katika masuala ya soka. Sasa watu bado wanazidi kushangazwa na kitendo hiki na bado hawaamini, lakini nikuthibitishie ya kwamba mchezaji huyo tayari ameshaanza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mali halali ya klabu ya Simba. Sasa mambo ni mengi ambayo yanazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Sasa leo hii bwana mchezaji huyu majira hii asubuhi ameweza kuthibitisha live kwamba mchezaji huyo bwana ameweza kujiunga katika klabu ya Simba kutokana na mambo mengi kuendelea katika mitandao ya kijamii yakimhusisha Aziz Ki kuhusiana kujiunga na klabu ya Yanga pamoja na Simba. Especially ni kujiunga katika klabu ya Yanga ambapo bwana ziliweza kueleza taarifa kwamba alishaweza kukamilisha asilimia 99 ya kujiunga katika klabu ya Yanga na ilibakia tu 1% ambayo nazungumzia bwana alibaki tu kuweza kutambulishwa katika klabu hiyo, lakini mwisho wa siku akaibukia Simba. Sasa kutokana na maneno mengi kuendelea katika mitandao ya kijamii, leo hii bwana ameweza kuweka wazi na kuzungumza kwa mara yake ya kwanza kwamba mchezaji huyo ameshaweza kusaini katika klabu ya Simba na kuweza kudai kwamba mwafaka wake na klabu ya Dar es Salaam Africans haukufikia sawa, ambapo bwana aliweza kutaka kumpa milioni 100, milioni 150, lakini aliweza kuzikataa pesa hizo kutokana bana na kiwango chake kwa kikubwa. Sasa pesa hizo ambazo alitaka kupewa milioni 150 aliweza kutaka kuambiwa apewe milioni 150 kwa mkupuo. Baadaye bwana ndo aje kupewa milioni 150 tena baadaye, na maana afikishe milioni 300, na maana kama awe amekopa. Sasa jambo hili bwana aliweza kumfanya akaweza kukataa na kuweza kuona mama mwisho wa siku kutakuja kuwa kuwe na shida au kuwe na mgogoro, mdau tayari ameshaanza kusaini katika klabu ya Yanga. Kaona isiwe kesi, baada ya kuweza kuitwa na Mohamed Dewji aliweza kukutana naye, hatimaye aliweza kudondosha saini baada ya kuweza kupewa milioni 350, pesa ambazo bwana zimekuwa Dar es Salaam Africans walitaka kuzilipa kwa awamu mbili, sasa akaongezewa na milioni 50. Sasa moja kwa moja akaona isiwe kesi, mchezaji huyo bwana akaweza kusaini katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa ndo huo ndo uthibitisho wake bwana, ambapo leo hii ameweza kuzungumza na kuweka wazi kwamba yeye ni mchezaji halali katika klabu ya Simba Sport Club baada ya kuweza Simba kumalizana na timu ya Burkina Faso, timu ambayo bwana alikuwa anaichezea mchezaji huyu Aziz Ki. Sasa moja kwa moja bwana, kama ulikuwa ufahamu ndio hivyo basi, nazidi kukujuza na lengo letu bwana ni kukujuza taarifa ambazo bwana ulikuwa uzifahamu ama taarifa ambazo ulikuwa na mashaka nazo. Kwa taarifa nyingi zaidi na kwamba tu subscribe chini ya video kisha bonyeza na alama ya kengele kwa zetu update za michezo za kila wakati. Bye bye, tukutane.